Bwana, kama umefika hii mtaa, mimi nimeshukuru Mungu. Yaani ndio tulikuwa tunaomba tu. Lakini finally umeshafika. Ah, lakini wewe ndio na man of your word. Ukishasema mambo
Rudisha
mambo mambo ni umetoa wapi kiongozi bwana?
rudisha injinia, na nimemwambia lazima nimlete hapa kwa Salasya.
Eh? Ah, umefanya vizuri kama ameshafika. Hii constituency watu wananiheshimu sana.
Wanaenda kwa mazishi wanafanya siasa huko. Hiyo ni makosa kubwa sana. Familia ya mtu inalia, wamepoteza mwenzao. Alafu wanasiasa wanakuja hapo wanapigana fujo mpaka wanapigana mkono. Sio ni upumbavu jameni. Inatakana uende pale utafute 100,000 usupport hiyo familia, useme jameni poleni. Lakini kwenda kupigana kwa mazishi, hiyo mimi nawakataza kabisa tawe. Si ni kweli? Kama unataka kupigana siasa, ita mkutano na rally kwa kiwanja huko. Na utafute milioni 1 akupea watu wakupigia makofi. Ukuje uongee mambo yako, baya ikutoshe. Ama ni aje? Tukikuja mahali kama hapa, tukuje na ukweli na roho ya ukweli, tukuje tutoe pesa tusaidie wamama wetu. Tukienda kwa matanga, tufanye matanga, tufariji familia hiyo. Tukienda kanisani, twende tuombewe na tufanye harambee ya kanisa, tujenge hiyo kanisa, twende mbele. Na hiyo ndio mimi nataka niwaombe watu wa Mumias. Mimi nimekuja hapa na bado mtaniita. Nataka niwaombe nyinyi wamama, niwaulize swali. Ukiolewa upate mimba, mimba inachukua mwezi ngapi? Si mwezi 9 clean. Yenye unaendanga ukishika unasikia imesonga, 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 imekaribia, imefika, si ndio? Alafu mtoto akisaliwa anapewa maziwa kwanza, alafu anapewa uji, alafu kidogo anapewa ile ugali haijanini vizuri na viazi, alafu kidogo kidogo kitambo kule nyama. Jameni, si maneno imekuwa ngumu sana. Sasa mimi niwaulize, hii serikali ya William Ruto, unajua nyinyi hamjui maneno, acha niambie nyinyi. Unajua mimi naongeanga ukweli. Na ndio unaona tulipigana na wale wakora sana. Si mliona Uhuru alikuwa ananishika kila wiki? Kwa sababu namwambianga yeye ukweli. Hii serikali ya William Ruto tulifika huko kama hakuna maneno. Pesa hii hukuweko, wamepora pesa yote. Mambo ilikuwa ngumu. Unajua Tinga ni rafiki yangu sana. Unajua baba ni rafiki yangu ama mjui? Sasa siku hata niliuliza baba, baba, sasa hii serikali hata wewe ungepata ungeanzia wewe baba. Kwa sababu mwaka wako imeendaenda. Hii William Ruto wacha ng'ang'ana na hii kitu kwa sababu ilikuwa mbali. Na wale wakora walikuwa wanajua sisi kama Kenya Kwanza hata hatuwezi lipa Eurobond. Lakini leo tukiongea bei ya vyakula na mahindi imekuja chini. Tukipata hii serikali ilikuwa 250. Unajua saa zingine wale watu wa kuongea uongo, manabii wa uongo ni wengi. Mimi nataka mgoogle na muangalie, mrudi nyuma kidogo. Sisi tukipata hii serikali unga ilikuwa 250. Saa hii unga ni pesa ngapi? Si ni 100? Tuambiane ukweli. Tukipata hii serikali fertilizer ilikuwa 6500. Saa hii fertilizer ni pesa ngapi? 2500. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Mumias, mfumulie hii serikali kidogo, mambo itakuwa mzuri katikati ya mwaka huu, kwa sababu tulipata mambo imeharibika. Unajua ule Uhuru Kenyatta ni mtoto tajiri, hata akiambiwa unasikia njaa anakuuliza ulikosa wakati ya kukula ama wewe ni mgonjwa. Unajua ajai lala njaa, ajai kanyaga chini, ajai enda shule bila nguo yenye yuko na viraka pande hii. Yeye alipata Mercedes kwa mlango akisaliwa, akapata kila kitu. Na ndiye alikuwa amepeleka hii nchi hivi. Na alikuwa anataka kumaliza hii nchi, alikuwa anataka tufanye sisi, alikuwa anataka kujifanya mfalme, sisi tuko watu ya kusema yes sir. Na ndio mimi nataka niwaombe watu wa Mumias, hii serikali ya William Ruto haina ukabila. Nyinyi mnajua hiyo watu walitutesa sana, lakini mimi ni mmoja wao kwa wale walishikwa mara mingi, lakini mimi ni mmoja wao wa kusema tudumishe amani katika taifa letu la Kenya. Kama barabara inajengwa Uasin Gishu, ijengwe hapa Mumias East, si ndio? Na ndio tumekuja hapa, na mimi nataka niwaambie, chini ya mwaka mmoja nyinyi ndio mtakuwa mnasema waje hii serikali iendelee, na hata.